Pana mambo makubwa tukiwa ni wenye hudhur na tukiwa ni wenye kuzisahihisha nia zetu na tukiwa ni wenye kuzingatia. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alieleza, na hata alipoulizwa alieleza. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake, katika maisha yake, alipata kuuliza, ataduruna akthar ma yudkhilu nnasa aljanna, je, mnajua mambo gani mara nyingi yakifanywa ni sababu ya kuwaingiza watu peponi? Na aliulizwa, suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yalieleza, na alipoulizwa pia aliulizwa hivyo hivyo, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ni mambo gani ambayo yakifanywa ni sababu ya watu kuingizwa peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, jambo la kwanza, taqwa Allah, ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika viwanja hivi wenyeji na wageni waalikwa, sina shaka kwamba sote tunaelewa tafsiri ya taqwa Allah, imtithalu awamirillah, ni kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waijtinabu nawahi, na kuyaepuka makatazo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sirran wa alaniya. Na taqwa Allah wala tatimu illa bitahalli bikulli fadilatin, hautimii ucha Mungu isipokuwa kila mmoja ajitahidi kujipamba na kila lilokuwa jema alifanye katika maneno na katika vitendo, kila lilokuwa zuri, kila lilokuwa bora ajikurubishe nalo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia watakhalli an kulli radhilatin, ucha Mungu ni kila mmoja ajitahidi kujiweka mbali, kujiepusha na kila lilokuwa ovu, kila lilokuwa baya, kwa maneno, kwa matendo. Na ucha Mungu ni njia, man salaka hutada, mtu mwenye kuifuata njia hiyo ataongoka. Allahumma ja'alna minal muhtadin. Ucha Mungu hiya al-urwatu al-wuthqa man istamsaka biha naja, ni kamba madhubuti, atakayeshikamana na kamba hiyo ataokoka. Tuko katika viwanja vya usisa ala taqwa. Jambo la pili, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema wa husnul khuluq, tabia nzuri, tabia njema. Tabia nzuri ni kila mmoja ajitahidi kumfanyia mwenzake mambo mazuri, kumfanyia wema, kufanya mambo mazuri, kujipamba na mambo mazuri, lakini pia kuacha kuwaudhi watu wengine. Tujitahidi kuwafanyia watu mema mazuri, kuwapendelea mambo mazuri. Tujitahidi sana tusiwaudhi watu, tusiwajeruhi watu kwa vitendo vyetu, kwa maneno yetu. Haya ni mambo mawili tukishikamana nayo, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia ni sababu ya kuingizwa peponi kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila kimojawapo taqwa Allah ishara ila husni almuamala. Mcha Mungu kwa ucha Mungu wake ni ishara kwamba ana muamala mzuri ma'al khaliq, pamoja na Muumba. Ametengeneza mahusiano mazuri na Muumba wake. Ama katika tabia njema, ishara ila husni almuamala ma'al khalq. Mtu mwenye tabia njema ni ishara kwamba ana muamala mzuri mwema pamoja na viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa usisa ala taqwa, hayo yote tunayaona. Mwenyezi Mungu akibarikie kituo hiki. Mwenyezi Mungu amuhifadhi shekhe letu Sheikh Abdul Aziz. Kila mara tumeona mambo makubwa, tumeona tawadhu yake, unyenyekevu wake, ihtiramu yake, lakini kuwapendelea watu wengine kheri. Tumeona ukarimu wake, wema wake mkubwa, ikramu yake ya hali ya juu. Na hudhuru hii ina tafsiri, tunamdhania kheri Sheikh Abdul Aziz ucha Mungu wake. Hudhuri hii ya kila mara ina tafsiri mahusiano yake mema na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja akimtendea wema kwa nafasi yake, kwa daraja yake. Kuna mengi ya kujifundisha katika markazi hii ya Usisa ala Taqwa. Kuna mengi ya kujifundisha na kuyazingatia kwa Sheikh Abdul Aziz. Anatuleta sisi sote mahala pamoja. Fajazahu Allahu khairan. Sheikh Abdul Aziz anakusanya wanazuoni, anakusanya mashekhe, walimu, maustadhi, wanafunzi, wazee. Kisha ukija katika mawanja haya, zile harakati zinazofanyika hapa za khidma, na kuna mambo mengi ya kujifundisha. Mimi nitakuwa wa kwanza tabia kama hii na mambo kama haya, mimi na wenzangu katika maeneo yetu kujitahidi kuyaiga na kuyachukua mambo kama haya. Narudia kusema tena, Sheikh Abdul Aziz anatuleta mahala pamoja, mahala ambapo tunakuja kutengenezwa roho zetu. Kila tukija hapa tunakuja kupata semina elekezi, roho zinapata power ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na miili yetu inakuwa na nashati, uchangamfu, na kila aliyeondoka anaondoka akiwa amepata semina elekezi. Ama kwa haya yaliyofanyika kwa leo, tumejifundisha kwa mabwana wakubwa. Iko haja ya watu kuishikilia silsila, lakini pia na cheni. Sisi tuwaheshimu mashekhe wote, wala tusiwabague. Usimheshimu shekhe wako tu aliyekusomesha, mwalimu wako tu aliyekusomesha. Hapana, wanazuoni wote tuwaheshimu, tuwafadhilishe. Ikiwa tunasoma alilmu, tuwe na adabu na ilmu yenyewe, ilmu yenyewe tuifanyie adabu, lakini wenye nayo wote wenye ilmu tuwafanyie adabu. Tunapoitukuza ilmu, tuwatukuze wote wenye ilmu, tuwatukuze.
Uzalendo utabakia pale pale kabisa. Haiwezi kuwa sawa, shekhe wangu mimi alinisomesha kisha nisimfadhilishe, nisimkadimishe, nisimtangulize. Ndio na ile silsila, lakini na asli pia katika majambo yetu tufanye majambo tutakavyofanya, lakini lazima wale wenyewe hasa waliotufanya tukaelewa mambo hata tukawaelewa wanazuoni wengine, lazima tuwakadimishe kwanza ili tupate baraka. Ukimdharau mwalimu wako, na pengine wewe mwenyewe sasa, huyu ni mwalimu wangu lakini yuko chini, hamfikii fulani. Kwa hiyo hata katika jambo lako unaita watu, alafu yule mwalimu wako humtangazi na kumweka mbele, huyu ndiye jamani, nimekuiteni, haya tunayafanya, lakini huyu ndiye ambaye amenifikisha kufahamu haya mazuri na kutambua thamani ya kila mmoja. Na katika kufuata asli, ala sabil mithal, uko umepata kituo mahala, utaka kuwatumikia watu katika khidmatul ilm, basi umwambie mwalimu wako, utafute ushauri kwa mwalimu wako, atambue uko wapi, usikilize ushauri wake, lakini umkadimishe aje alifanye jambo lile, halafu yeye naye pia anajua masharifu wapo, mahabaibu wapo, watu wakubwa wapo. Ndio kitu ambacho tumejifundisha hapa. Sheikh Abdul Aziz leo tunamwona shekhe lake anayesimamia. Kuna mambo ya kujifundisha jamaa, sisi wa leo tunasema sisi wa leo ni sisi wa leo, sio kuna Sheikh. Baraka yetu na nuru yetu Sheikh Subki hapo, alafu wanasema wao sio mashekhe. Hasa mimi na wewe sijui tutakuwa wapi. Mashekhe wanasema wao sio mashekhe. Kuna mambo ya kujifundisha jamaa, lakini As-Sayyid Al-Habib Mwenye Abbas bin As-Sayyid Al-Habib Ahmad bin Ali Mzee Mwinyi Al-Muhajiri, tawadhu zao ndo sisi tunafundishwa, na hizi ndo zile silsila na hizi ndo zile asli. Haya ndio machache ambayo nimewafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mimi kutoa mchango wangu. Nimeyasema haya kwa unyenyekevu mkubwa na kwa woga mkubwa, baada ya wenyewe kuona wao sio wenyewe. Sasa sisi tuseme nini? Si kusimama na kutokutambua nafasi na manzila na daraja, ni kwa sababu ya wakati ni dhiki sana. Al-Muazzam Al-Habib, mwongozi kiongozi wetu wa mkoa huu, ndugu yangu, rafiki yangu Sheikh Mustafa Rajab Shaaban, mimi nimeingia kwenye mkoa wako kwa furaha kabisa, na mara zote katika viunga vyote vya mkoa wako na wilaya na mitaa na kila kitu, mimi naingia kwa ajili ya mahaba ya mashehe walio katika mkoa wako, wilaya zako. Basi nikitoa taarifa kwamba naingia mahala fulani, unanipa ruksa, na kushukuru sana. Kwa hiyo nimesimama kwa unyenyekevu mkubwa, salimishe pamoja na ujumbe uliotuma kwenye simu, lakini lazimika niende ofisini nikajisalimishe. Kwa hiyo yote haya nayafanya chini ya uangalizi wa mwenyewe. Asanteni sana kwa usikivu na utulivu. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.